Yeah, naongea tokea live Mlimani City ambako leo DSTV walikuwa na release tamthilia mbili ikiwepo Sarufi pamoja na Kapuni, na moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana na leo tulikuwa tunamuona katika launch hii anajulikana kama Wansi. Wansi, watu wengi walikuwa wananiuliza Wansi anasoma wapi, nikamwambia huko chuo, kakataa. Wansi uko chuo?
Yes, nipo chuo.
Unasoma nini na unasoma mwaka ngapi?
Nipo chuo panaitwa DSJ, nipo mwaka wa kwanza, yani certificate pale DSJ.
Okay. Wow. Sasa kule shuleni sio waga wanakuonea sana.
Never.
Never. Wansi ni mkorofi sana na anasema never, hawezi kumuonea. Leo umekuja hapa na nimeona ulikuwa umecheza katika filamu ya Kapuni.
Yeah.
Umechezaje wewe? Niambie ushiriki wako ukoje?
Mimi nimecheza kama Dora, mtu ambaye ni kiboko ya wote wanao, yani wenye wanaume wanao, yani ofisini wenyewe wana midomo, wanajishaua, unajua ile. Sasa mimi ndo nilikuwa na kama vile yani na wazima ile, unaelewa.
Aha. Wansi ananiambia unaelewa. Sasa wewe uogopi wanaume wakubwa alafu wewe unawazima unaongea zaidi yao?
Ni kawaida. Yani ukubwa wa mwili sio tatizo. Tatizo ni akili na jinsi ya kumuovercome mtu.
Na okay.
Kwa hiyo yani nimeigiza vizuri na hope kila mtu atafurahia na nimetendea kazi timu yangu.
Okay. Kwa muda gani Wansi umejifahamu kwamba una kipaji na hii ni tamthilia ngapi itakuwa wewe kuigiza?
Mimi nimejua na kipaji toka muda mrefu, nipo kama darasa la nahisi la tatu hivi.
Mwaka.
Nishawahi kumuigizia mwalimu pia.
Aha.
Mwalimu akaniambia wewe unaijua sana wewe. Yaani nilimkosea alafu nilivyomuigizia yani yeye mwenyewe alijua kabisa huyu kaniigizia, lakini kabidi aache tu kwa sababu ndo nilikuwa nishajitetea.
Hebu Wansi, hebu nielezee kidogo hicho kisa ilikuweje? Ulikosea nini alafu kamuigizia nini?
Yaani nilikuwa sitaki, yaani nilikuwa sipendi shule kiufupi.
Aha. Wakati unasoma wakati huo. Aha.
Kwa hiyo siku nikawa nimeamua tu nikae nilale ndani. Nikasema leo siingii darasani, iwe na iwe. Kwa hiyo huyo mwalimu alikuwa ni mkali sana.
Ehe.
Yaani hamna mwanafunzi ambaye labda ikifika zamu yake au kipindi chake, hamna mtu ambaye anaacha kuhudhuria darasani kwa sababu ni mkali mno.
Eh.
Mimi nikasema yaani liwe na liwe.
Okay. Ehe.
Basi siku hiyo akaingia, mimi nilikuwa nakaa boarding, akaja ndani.
Okay. Uko wapi hiyo?
Niko Arusha huko.
Okay.
Akaja ndani akaniambia unafanya nini? Hapo nimelala.
Eh.
Nikamwambia mwalimu naumwa sana. Yaani hapo hapo nikaanza eti kulia. Nikalia.
Na ulilia uongo.
Ya uongo. Nikalia, nalia. Anasema unaumwa nini? Nikamwambia nahisi na malaria, nahisi na joto, sielewi. Yaani mwili wenyewe siuelewi. Akagusa, mbona baridi sana wewe? Nikamwambia mwalimu ni kweli, naanza kutetemeka. Yaani ghafla nilibariki hapo hapo. Mwalimu akasema wewe mtoto umenishinda tabia. Yaani ukali wake wote. Yaani alicheka tu akaniacha. Kutoka hapo kaishajua kwa mimi mwigizaji. Mwalimu kama yule ameshindwa kunipiga wala kunifanya chochote. Toka hapo ndo nikashajua kama mimi mwigizaji na nikapenda fani hiyo kwa sababu ndo mtu wa kwanza alionisifia kwamba mimi najua kuigiza.
Okay. So kama ulikuwa ufahamu historia fupi ya Wansi ndio hiyo. Kumbe alifahamu kipaji chake baada ya kumdanganya teacher kwamba hataki kwenda class afa akajifanya anaumwa. So niambie kuhusiana na tamthilia hii, umecheza vipi na je, Watanzania wategemee nini kukiona tokea kwako?
Kiukweli mimi ni mpya, ni mpya katika kazi na yani na wiwa kuwaaminisha watu kwamba mimi niko vizuri na nakuja vizuri.
Yes? Aha.
Kwa hiyo yani waangalie sana series ya Kapuni. Hiyo series yani haitomwacha mtu salama. Kwa kila mtu atanielewa na ataelewa kazi yangu, ataelewa nini namaanisha, ataelewa nini maana ya Wansi na ataona kwa nini Wansi anaigiza vile na kwa nini Wansi yuko hivi. Kwa majibu yake yote si nini ataelewa pale. Kwa hiyo Watanzania naomba kitu kimoja kwamba wawe waaminifu, watuvumilie na waangalie series na wafuatilie, hatutowaangusha. Mimi kama Dora sitowaangusha kabisa.
Once wewe nimeambiwa ni mbabe sana. Unaweza nichimbia biti hata mimi?
Mimi sio mbabe ila na maneno mengi, inapobidi natumia ubabe.
Una miaka mingapi Wansi?
Na miaka 22.
Kweli? Okay. Leo nilikuwa na Wansi tokea hapa Mlimani City ambao alikuwa anasema DSTV wameachia series mbili ambazo zitakuwa zinaonyeshwa kupitia channel namba 160 kupitia DSTV. Tukutane wakati mwingine tena. Asante Wansi. Tunaenda wapi sasa hivi?
Nenda home.
Tunaenda nyumbani? Hamna, tunapitia sehemu kula kwanza.
No.
Tunaenda kutembea kwanza na Wansi alafu baadaye nitampeleka nyumbani. Twenzetu tukazurure. Au sio? Twenzetu. Wansi ni mkorofi, sijui kama huko sitapigwa leo, eh? Wansi sio kaenda kanchenchia huko njiani, eh?
Twende ndani kwanza, twende ndani kwanza tukapige story kwanza na washikaji, alafu ndo tuondoke. Once usije ukanichenchia huko ndani. Eh? Usije ukafika huko ndani ukapata rafiki mwingine mimi ukaniacha. Sawa?
Sawa.
Eh, yani wewe hata ukipata rafiki mwingine, mimi wewe ndo rafiki yangu, sawa? Eh? Haya.